Ongeza nyingine. Kama huyu mtu ni maskini, hilo jina ni zuri, jina baya. Ndio maana Yesu anasema hivi, amekuja kuwahubiri maskini habari njema. Mara nyingi kwa mtu muhitaji, mara nyingi huwa na maumivu, hana amani, hana furaha, kwa sababu hapati mahitaji yake anayoyahitaji. Ni maskini. Mtu akipata kile ambacho kitaleta furaha ndani ya moyo wake, ndio jibu la maisha yake. Na jibu la maisha yako mama, baba, ni Yesu. Yesu akishaingia anaenea mahala pote. Hata ukiwa hauna kitu utakosa leo, kesho unapata. Na nikwambie hivi, usikiri umaskini hata kama unalala chini. Hata kama huna chakula leo, usikiri umaskini. Kataa kwa jina la Bwana. Yesu alikuja kwa mambo matatu makubwa. Katika huduma ya Yesu yote yote yalikuwa ni matatu. Yote. La kwanza, alikuja kuokoa kutoka watu dhambini na kuwaweka kwenye uzima. Kwa msemo mwingine, Biblia inasemaje katika Kolosai? Fikiri sura ya kwanza 15. Anasema
Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15.
Anasemaje?
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Biblia inasema hivi, naye alituhamisha akatuweka ndani ya nini? Ya mwana wa pendo lake. Yaani tumepata msamaha wa nini? Wa dhambi. Sema amen. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu namba moja, kazi yake ni kutuokoa ama kuokoa. Jambo la pili ambalo Yesu lilimleta duniani ni Yesu akasema hivi, nimekuja wewe na uzima kisha wewe nao tele. Inaongeza Biblia, kwa kupigwa kwake tumefanyaje? Tumepona. Jambo la tatu Yesu alilolijia duniani, Biblia inasema hivi, alifanyika kuwa maskini, kwa umaskini wake sisi tupate kuwa matajiri. Amen. Nina watu wanaosikiliza. Amen. Umeanza kugundua? Amen. Kwa umaskini wake sisi tupate kuwa watu gani? Matajiri. Acha nikutie moyo. Usipokata tamaa katika Bwana, kuna siku utamwona Bwana ndani ya maisha yako. Wewe komaa, endelea kumtaka Mungu. Kuna wakati Bwana atajifunua kwako. Hapo ndio historia yako itabadilika. Amen. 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 Haleluya. Haleluya. Waambia watu wakupige picha leo, wakae na hiyo picha ili waje wajue uliyemwamini ya kwamba anabadilisha maisha ya watu. Sema amina tena. Endelea kusoma tena kwenye ile Luka sura ya 4:18. Usihame hapo mpaka nitakapokuambia. Tena nashukuru Mungu kikohozi kimehama.
Luka sura ya 4 mstari wa 18. Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenitia
Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu amenitia mafuta. Endelea.
Kuwahubiri maskini habari njema.
Kuwahubiri maskini habari njema. Twende.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Kuwatangazia wafungwa kama usihame. Kaa tena. Wafungwa, sema wafungwa.
Wafungwa.
Sema tena wafungwa.
Wafungwa.
Sema na Salimu ndugu zako. Haleluya. Eh? Nani amewahi kufungwa? Uko kule mbali sana. Mtu aliye jela hana furaha. Mtu aliye jela hawezi kufanya atakalo. Mtu aliye jela hawezi kuwaga hivi, nyumbani kwetu kuna msiba, naomba niende nikazike. Aliye jela hawezi, huwezi kumpelekea kadi ya harusi aende kwenye harusi. Aliye jela hawezi kuwaga hivi, naenda kuoa. Aliye jela hali chakula ambacho angelikichagua, yuko jela. Aliye jela anakaa na uniform ya magereza. Tuko pamoja? Aliye jela halali kwa kuchagua. Aliye jela anafungiwa kwa wakati ambao bwana jela ameshatangaza muda wa kulala. Yuko jela. Hapa anasema kuwafungua waliofungwa. Sasa na kutoa kule gerezani na kuleta kwenye vifungo sasa vingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vipo vifungo. Kuna vifungo vya magonjwa. Kuna vifungo vya kukosa afya. Kuna vifungo vya kukosa riziki. Kuna vifungo vya kutokuzaa. Kuna vifungo vya magonjwa mazito. Kuna vifungo vya mahitaji. Kuna vifungo vya kukosa kazi. Kuna vifungo vya kukosa mtaji. Na kuna vifungo vya kuwa